So utakuwa unachomeka, alafu utaisha ukuwe mafumbi, na ikiwa mafumbi itaenda wapi?
Inachomeka, inaisha, inarudi. Inachomeka, inaisha, tena inarudi, inaanza
Hiyo process nani anaiumba tena? Nani yuko pale kufanya hiyo kazi? Ya kikiisha, maana kitu kikiisha kisipo lazima kirudishwe.
Malaika wa shetani.
Ai. Eh?
Na ile msemo ilikuwa nasema venye, yani kulingana na ule ufahamu wao, venye mbinguni tutavikwa miili isiyoharibika.
Eh? Yeah.
Nasema pia ukienda motoni kuna mwili utapewa. So hiyo mwili ikichomeka itakuwa inarudi yenyewe automatically.
Eh?
Kuna mwili utapewa, mwili ya milele ya kuchomeka milele.
Lakini haina, hatujaiona kwenye thibitisho la maandiko. Si ni maono hayo. Hao wametuletea maono, mili inafanya ABCD, lakini hatuna thibitisho. Ni kama vile hatuoni thibitisho kwamba moto unawaka wapi? Kuzimu. Hakuna thibitisho. Sasa kichwa ukamsikia anasema bana, nimekuwa kuzimu kwa ndoto, moto unawaka. Mwambie tafsiri vizuri maono yako. Kuna moto kuzimu.
Sasa huyu Linda, huyo Sister Linda, hiyo maneno alikuwa anasema yote hiyo, kuna uwezekano ilikuwa uongo.
Haiwezi kuwa uongo sababu ya kile ambacho alikuwa amelishwa. Maana yaani katika ile tafsiri aliona, huenda aliona.
Sasa mimi sijui alionyeshwa na nani? Malaika. Maana Yesu hawezi kumuonyesha.
Walisema malaika aliona.
Tumtoe tu Yesu wetu hapa.
Walisema malaika waliona.
Maana si kazi ya Yesu kupeleka, anakupeleka kuzimu ufanye nini?
Ndio.
Tulifufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Sasa anakupeleka kuzimu ufanye nini?
Yeye alikuwa anatafuta kujulikana na mali tu.
Eh?
Ndio mzimu.
Eh?
Mm.
Nasikia mmoja alisema alipelekwa sijui kuzimu ama jehanamu huko penye aliona moto.
Eh.
Alafu akasema apelekwe mbinguni. Yesu akakataa kumpeleka mbinguni.
So huyo ni Yesu kweli? Na same same watu ndio wanatuambia mbinguni nimeenda nikakuta kuna meza kuanzia hapa mpaka huko hasina mwisho. Simewekwa kila meza na sahani yake, kijiko, sijui na nini, simengojea watakatifu. Alafu mwingine akasema mbinguni, alipopelekwa mbinguni mnakaa kwa meza. Yaani umealikwa, si umeenda mbinguni, umekaa pale kwa meza. Alafu meza, wacha tuseme meza iko mbali kidogo.
Kunywa.
Ati akasema badala kufanya mkono hivi ndio uchukue chakula, wakati tu unawasa kwamba meza iko mbali nafaa nifanye mkono,
Inajisonga.
yaani kiti inaji twist tu unakuta uko karibu. Ai jamani.
Karibu na hiyo chakula.
Mwingine karibu na hiyo chakula ni ndio, yaani usisumbukane kuinama inama na kufanya hivi.
Sasa wanasema kuna kukula huko.
Ya kuna kukula.
Basi maandiko yanasema
Eh?
ufalme wa Mungu si kula na kunywa.
Ha? Ufalme wa mbinguni si kula. Alafu mwingine akasema kuna maua huko. Yesu akipita tu hivi, hiyo maua inainama. Iko in order. Amuoni kabisa kuna uongo unaenezwa duniani. Uongo kabisa. Haya maono ya kuzimu ni ajabu. Na hapo ndio watu wamekulia sana. Watu wamekulia by the way. Wamekulia, hata wengine wametajirika saa hii. Wenda walitajirika wakaacha sasa. So hivyo vitu vya huyu dada alioteshwa huko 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 sijui. Maana hebu angalia vitu vyote alivyooteshwa. Viko kwenye msururu, si wa Injili, ni kando ya Injili. Maana vitu vya kusema hizi nywele ni dhambi, sijui kisipotoa fungu la 10 ni dhambi. Sijui. Na isitoshe unafaa uelewe huyo mtu alikuwa hajaokoka.
By then. By then angeona mambo hakuwa ameokoka.
Hakuwa ameokoka. Yeah.
Baada ya kuona
Maanake hata hakuwa na ufahamu kumhusu nani? Kristo. Angekuwa na ufahamu kumhusu Kristo, angesema vitu vyenye nimeona sio Kristo. Huyo si Kristo. Hata angevikanyakia tu. Lakini kwa sababu hamjui Kristo, akasema
hata wenye tulipokesha bado hatukuwa na ufahamu kuhusu Kristo. Maana kama tungekuwa na ufahamu kuhusu Kristo tungesema mambo hatungezipokea.
yeah, hatungevipokea. Yeah. So the sender ni only Kristo. Ukimjua Kristo utapambanua mabaya. Utajua haya ni mabaya, Yaani utajua huu ni uongo na huu ndio ukweli. Lakini kama umjui Kristo, uongo ndio utaufanya kuwa kweli. Na huyo mama ametangaza hizo vitu na bidii yote.
Na bado anaendelea.
Anaendelea.
Eh.
Hapo si hata last year, last month, si last month amekuwa huku Nairobi. Town hii Kenya.
Sa ile siku atakuja
Alikuwa hapo yule nini ako sana sana na huyo mchanga.
Beverly.
So ile siku atakuja kugundua kumjua.
Eh, baba.
Ndio nafikiri ndio sababu maandiko nyaraka zinasisitiza kwamba mumjue sana Kristo. Maana mkimjua sana Kristo hamtatanganywa. Na amevisema hii, kama mmeshaisikia hizo vitu vimetengenezwa hata vimechapishwa hata makaratasi.
Sijui kama ni kwa Matthew anasema
Na mtu akiwaambia si Yesu ako hapa ama pale, msiende. Maana kwa nini anasema hivyo? Maana ukiambiwa ako pale na mwenye uko naye naye ako wapi? Ni kitu tu alikuwa anazungumza kwamba ndio.
Ya. Maana alikuwa amejua vizuri kwamba nitakuja nifanye makao wapi.
ndani ya
So mtu akianza kuambia Yesu unajua mkiambiwa yuko jangwani, msisadiki. Maana yake hata mkiambiwa atakuja mawinguni, msisadiki.
sandiki
Jangwani na mawinguni kwa tofauti kwa wapi?
Yesu
Yule yuko jangwani pia anaweza tokee wapi?
mawinguni
So msisadiki. Kwa nini?
nani niko ndani yake
John chapter 14:23. Soma kwa haraka tu hapo usikie nithibitisha hili. Baba na mwana wako wapi?
Yohana 14:23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Mtu akiniipenda atalishika. So kumpenda Yesu ni kufanyaje? Kulishika neno lake ni kufanyaje? Kuamini. So pasipo kuamini neno lake utakuwa unampenda kweli? So kumpenda Yesu ni kufanyaje?
waamini
Kulishika neno lake. Kulishika neno lake ni kufanyaje? Ni kuamini habari zake.
Kuamini.
Ehe.
kikamilifu
Na unaamini habari gani? Turudi hapo.
Ufufuo, za ufufuo.
Tunaamini very good. Tunaamini habari gani?
Za ufufuo.
Za ufufuo. Nielezee, alikufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Yuko hai leo. Ako wapi? Ndani yangu. Soma usikie hapo. Mtu akiliamini neno langu
Sasa Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda,
Yeah. Na Baba yangu atampenda.
nasi tutakuja kwake,
Nasi tutafanyaje? So wakati unaamini neno la Mungu, anafanyaje?
nakuja
Anakuja kwake, nasi tutakuja kwake, eh?
na kufanya makao kwake.
Na kufanya.
makao kwake
So Yesu anatumia nasi tutakuja kwake, maana akisema nami nitakuja kwake, watachanganyikiwa. Wewe ulisema kuna baba na so akatumia, acha nitumie lugha ambayo mtanielewa mimi. Amesemaje?
baba yangu
Amesemaje?
Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atafanya makao kwake.
baba yangu atampenda
So na Baba yangu atampenda,
Babangu atampenda, nasi, unaona, nasi
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
tutakuja kwake. Makao ambayo imepatikania wapi? Katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Hebu tusome hiki kipengele, naona tunataka tumalize. Matendo ya Mitume 2:27. Matendo ya Mitume 2:27.
Matendo ya Mitume 2:27 nasema, kwa maana hutaiacha roho yangu
Ehe. Kwa maana hautaiacha roho yangu.
katika kuzimu.
Hapo ndipo kuzimu Yesu alitokea. Hiyo ndio kuzimu Yesu alifufuka. Hautaiacha roho yangu katika kuzimu.
Kuzimu.
Ehe.
Nasema kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Hebu rudia vizuri. Rudia tu vizuri. Si tunaambiwa kuzimu kuna moto. Si tuliambiwa kuzimu kuna moto?
Ah,
Statement hii inamaanisha Yesu alikuwa wapi?
simu.
Sasa kwa nini hakuchomeka? Oh, ama ni wenye dhambi wanachomeka?
Eh,
Na Yesu alienda huko huko. Huko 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 kwenye wanachomeka, kwani yeye alikuwa wapi? Hautaiacha roho yangu?
mzima
Maanake hautaiacha roho yangu kuzimu ipatwe na uharibifu. Soma usikie.
Kwa hiyo sorry.
Sasa kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Maana Yesu alifanyaje? Si alifufuliwa pata siku nini? Siku tatu kaburini siku, yaani alifufuliwa siku ya tatu, ya siku ya tatu. So hakuachwa wapi?
Usiku
Kuzimu. Huko kuzimu kwenye Yesu alikuwa ndio kuzimu. Huko ndio kuzimu ambao tunapata kwamba hakuna moto, hakuna moto huko.
huko.
Very good. Hapo ndio kuzimu. So Yesu alifufuka kutokea hapo. Makao ya kuzimu, malango ya kuzimu haikuweza kumzuilia. Malango ya kuzimu haikufanya nini? Haikuweza kumzuilia. Aliyafua mamlaka yake yale ya kuzimu, yani aliyafua mamlaka ya kuzimu. Tunajua Yesu kuzimu, maanake alikuwa amefungwa kuzimu. Ya kuzimu, nafikiri kuna mahali sio ni Saburi imezungumza kuhusu kamba, nani unakuwa umefungwa huko kama kifungoni. Lakini kwamba nguvu ya kuzimu, kamba za kuzimu asikuwa na uwezo wa kumshikilia Kristo. Alitoka. Mungu alifanyaje? Alimfufua. Ndio sababu unaona nguvu za Mungu zimeonekana katika ufufuo. Kabla ufufuo nguvu za Mungu hazijaonekana vilivyo. Lakini Kristo anapofufuliwa nguvu za Mungu ndio zikaonekana. Haleluya. Nguvu za Mungu zilimtoa Kristo, zilimfufua Kristo. Alikuwa yani jambo si la kawaida. Ndio hata kaburi, nafika kaburi hakukuwa mchezo. Jiwe lilikupingiri, nafikiri hapo lazima kulikuwa na mitetemeko hapo. Ndio Yesu atoke mule kaburini, kudhihirisha kwamba kilichofanyika katika roho hakikuwa kitu cha mchezo. Hakikuwa kitu cha mchezo. Imagine hivi vitu ni halisi. Yesu kabisa alikuwa kuzimu. Alikuwa huko kabisa kuzimu huko. Kwa sababu gani? Unajua Yesu kwenda kuzimu. Unajua Yesu alikuwa amechukua dhambi akienda kuzimu. Si alikuwa amechukua dhambi?
Mm.
Yeah. Amechukua dhambi. So yeye asiyejua dhambi alifanywa dhambi. So dhambi ilisababisha Yesu aende wapi? Kuzimu. Lakini nguvu za Mungu zikashinda dhambi, zikamfufua Yesu kutoka kuzimu, zikamleta katika nuru, zikamleta katika haki. Ndio sababu kabla Yesu hajafufuka hakuna aliyefufuka. Yesu peke yake ndiye aliyetolewa kuzimu, ndiye mtu wa kwanza kupaa, ndiye mtu wa kwanza kutoka kuzimu. Lakini wengine walikuwa wameshikiliwa na mauti, wengine walikuwa wamekamatwa na mauti kuzimu. Ndio sababu tunapata Elia hakwenda mbinguni, alikuwa kuzimu. Henoko hakwenda mbinguni, alikuwa kuzimu. Baada ya Yesu kufufuka ndio tunaona miili nyingi inafanyaje? Na inafufuliwa.
Ama sasa tunaweza sema kwa njia nyingine kuzimu ni mauti.
Yeah. Ni kama mauti inakuwa imekushikilia, inakuwa imekukamata.
Na kama Yesu amefanyika dhambi akaenda kuzimu, na hatuoni mahali ambapo Yesu ameanza kusomewa nini dhambi ambazo alizokuwa amezibeba, kama vile wanadamu watasomewa dhambi zao wawekewe kama ni video, kila mtu aone kile
Oh, Yesu alienda kuzimu, alifanyika mwenye dhambi, yani alifanywa mwenye dhambi, yeye asiyejua dhambi, akakufa.
alifanyika dhambi.
So
Hatukuona mahali,
alipofuka ndio hakuna mahali ameketishwa kikao.
hakuna mahali amekitishwa kikao.
Wamo na kwanza yeye maandiko yanasema yeye asiyejua dhambi, maana yake si yeye hakutenda dhambi. Amechukua dhambi yetu sisi kwenye mwili wake. Ndio hivi vitu, nafikiri hivi vitu tukiviangalia ni vitu very very deep. Ni kama kusema tunaimba damu ya Yesu yatiririka, damu ya Yesu yatiririka. Damu. So ukiwa unaona kwamba damu iliyomwagika Golgotha ndio ilikuosha, ndio ilikusafisha, unakuwa umeanguka mtihani.
Maana maandiko yanasema kwamba aliingia, Yesu alikuwa achukue damu aende nayo patakatifu pa patakatifu pasipofanywa kwa mikono. So kimiminiko ataendaje nacho huko? Kitu cha mwilini atapelekaje pasipo pale pa rohoni pale? Hebrews anasema hivyo. Aliingia patakatifu pa patakatifu pasipofanywa kwa mikono ya mwanadamu. So alienda na damu ya kimiminiko ile ilimwagika kwa mwili wake? Si, hapana. Hiyo ilikuwa hiyo ni display tu kuashiria kitu chenyewe. Yaani kama kusema Yesu pale alipomwaga damu pale msalabani bado ulikuwa mwenye dhambi. Damu, hebu acha tuimbe. Damu ya Yesu.
Damu yatiririka.
Ama tuseme hivi, acha tuseme hivi. Damu ya Yesu yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika imenisafisha mimi, imenitakasa, imenisamehe. Ni damu iliyomwagika ilikusamehe.
Mm.
No.
Damu ya Yesu yatiririka hata sasa yatiririka, inatiririka. Una relate kwa hivi. Damu ya Yesu ni maisha ya Yesu. Damu ya Yesu ni roho ya Yesu. Damu ya Yesu ni uhai wa Yesu. Ndio sababu uhai wa Yesu ndio tumeupokea, ambao ndio uzima. Au roho ya Kristo ndio tumeipokea, na hiyo ndio uzima ndani yetu. Na hiyo ndio Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, ndio umetakaswa. Umetakaswa kwa Roho Mtakatifu, si kwa damu iliyomwagika msalabani. So ikimwagika msalabani, anatolewa anasikwa, bado wewe ni mwenye dhambi.
Kama hatujaelewa tunaposema kwamba kama ni damu ilituokoa, tunasema sio kumwagika kwa damu. Hivyo nasema kwamba katika ufufuo ndio tumepata haki, si katika kumwagika kwa damu.
Yeah. Si katika kumwagika, si katika msalaba, hapana.
Angemwagika aishie pale kaburini bila kufufuka, hatungekuwa na wokovu.
Kama Yesu hakufufuka, kama Kristo hakufufuka, bali basi imani yetu ni so.
Bure.
Ulisamehewa kwa kumwaga damu.
No.
Damu ilikuwa kiashiria ya kwamba ameyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Ameyatoa maisha yake kwa ajili ya kutununua sisi. Umeshawahi ona watu wanajitoa muhanga? Eh?
Mm.
Ushaiona?
Mm.
Anatoa maisha yake ili watu wafe, lakini yeye afanyeje? Yaani afadhali watu yeye afe pamoja na watu. Na Yesu ametoa maisha yake heri afe ili watu wawe hai. Sasa kafa msalabani. Uhai wa mtu uko kwenye damu yake. Haleluya. Yesu kumwaga damu ni kama kumwaga uhai wake. Wana wa Israeli waliambiwa wasile damu kwa sababu uhai wa mnyama uko katika damu. Maanake maisha ya mtu, uhai wa mtu, uzima wa mtu uko wapi? Katika damu. Ndani ya damu kuna roho. Kuna roho. So damu ya Yesu Kristo ni uhai wake, ni maisha yake, ni roho yake ambaye ndiyo uzima. Sasa wewe haukutakaswa kwa hiyo damu ilimwagika msalabani, umetakaswa kwa Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Alipoingia ndani yako ndiye amekutakasa, ndiye amekuosha. Sasa tumetakaswa kwa Roho Mtakatifu.
Wengine wanasemanga Roho Mtakatifu haingii mahali pachafu.
Alifanya nini?
Haingii mahali pachafu.
Ati Roho Mtakatifu haingii mahali pachafu. Na Yesu si alikaa na wao? Haya, iko hivi, ni sawa. Roho Mtakatifu haingii mahali pachafu, ndio sababu Kristo amepatakasa ndiye apate mahali pale pa kukaa. Si mwenyewe ndiye amepatakasa. Amepatakasa kutumia nini? Uhai wake, maisha yake aliachilia ili kwamba wewe uwe safi. Ni kweli Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. So wewe si mchafu. Kwanza wewe mtu kama huyo akisema Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu, wewe mimi ninaye huyo Roho Mtakatifu, maana yake mimi si mchafu. Yeah, mimi ni mtakatifu, nimeoshwa, nimesafishwa.
Kanisa la Mungu ambalo limetakaswa, halina kunyanzi, halina mawaa, halina madoadoa yoyote. Umesafishwa kwa huyo Roho akae ndani yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hebu tu Hebrews chapter 2 14 to 15. Tusome hiyo alafu tumalizie kwa turudi kwa Matthew tumalize hapo. So tumeona kwamba Yesu alipokuwa kuzimu, malango ya kuzimu haikuweza kumzuia. Aliyafua mamlaka yake ya kuzimu ama mamlaka ya mauti. Alifua mamlaka ya mauti. Alifufuka kwa ajili yetu tuliokuwa na hofu ya mauti. Waibrania 2:14-15. Tukimalizia hapo sasa. Tumalize alafu Matthew tuombe.
Waebrania 2
14 to 15.
anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, na yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti
Ili kwa njia ya mauti, yani Yesu kwa kupitia njia ya mauti alienda kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya.
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
So kule alikuwa kuzimu, alikuwa wapi? Mauti. So alienda huko ili aharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti, wewe unataka kufikiria kama, hebu sikia, unielewe vizuri. Yesu kutoka kuzimu, Mungu alitumia nguvu zake kumfufua yeye. Manake kulikuweko na yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Yesu ilibidi afe ili aende huko kwa makao yake, aende amfue enzi, amshinde, amnyang'anye hizo nguvu. Turudia kusoma.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Watoto wa Mungu.
anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo,
Ya. Si tume damu na mwili kwa jinsi ya mwili, eh? Kwa jinsi ya mwili huu, eh?
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
Yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Yaani Yesu vile ambavyo sisi tunao mwili wa damu na nyama, Yesu naye ilimpiti naye afanye mwili kama huu wetu.
ili kwa njia ya mauti,
Ili maana akishafau mwili tayari ameshatengeneza njia nzuri ya kufanyaje? Ya kufa. Ili sasa aweze kukabiliana na aliyekuwa na nguvu za mauti. Tutajua nani aliyekuwa na nguvu za mauti, itatajwa bado.
anasema ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
So Ibilisi ndiye alikuwa na nini?
Nguvu za mauti aliharibiwa.
Alifanyaje? Aliharibiwa. So Ibilisi ana mamlaka
Maana
katika kufufuka, katika ufufuo wa Kristo, Ibilisi alimalizwa. So wewe ukianza kufanya fanya mambo, wacha kusema shetani amefanya hivi, shetani hana nguvu juu yako. Ni kwa wana wa Mungu shetani hana nini? Hana nguvu. Na the same same watu ambao watu wanamkataa tu Kristo kuokoka. Lakini Yesu ana nguvu kumliko nani? Shetani.
Kwa hivyo shetani alikuweko.
Eh?
Shetani alikuweko.
Shetani.
Eh.
Shetani yuko, lakini asitafsiriwe nje ya watu. Amefanya makao ndani ya watu. Ndiye amefanya makao ndani ya watu. Yuko na anakaa wapi? Ndani ya watu. Huko ndio makao yake iko. Maana ukianza kumtafuta kama kuna karoho kamekaa mahali fulani, unaweza ukafika mahali ukafikiria alikuweko mbinguni akatupwa duniani. Lakini yuko. Anaitwa Roho. Paulo amesema kwa Efeso, sijui ni Wagalatia ama Efeso. Roho yule afanyaye nini? Roho yule atendaye kazi katika wana. Roho yule atendaye kazi katika wana. So anatenda kazi wapi? Ndani ya wana wa kuasi ambao hawajaamini. Shetani amefanya makao ndani yao. Na anayemwamini Kristo amefanya makao ndani yake. Si kama inakaa sawa. Ha? Mwana wa Mungu ana nani? Mungu.
Mwana huyo mwingine ana nani?
Shetani.
Yesu akasema baba yenu Ibilisi. Alikuwa muongo tangu
Mwanzo.
baba yenu Ibilisi. Baba anakaa wapi? Ndani ya wanawe. So pia yeye ana watoto wake. Amefanya makao na anafanya kazi. Lakini hao wana wakisikia Injili wakafanya uamuzi wa kubadilisha namna, kubadili namna wanavyofikiri, shetani atawazuia?
No.
Hana huo uwezo. Nguvu alizokuwa nazo za kuwazuia hana. Ndio sababu wakati mtu atakosa kuamini uzima, ajikute amepotea, hakuna mahali utasimama usema shetani alinikalia sana akanizuia nisiokoke. Hakuna. Uamuzi ni wako. Hutasema shetani kafanya. Nazungumza kwa wale ambao hawajaamini, si wewe. Wewe umeshaamini. Wewe ni mwana wa Mungu.
Na hii kasumba ya watu kusema shetani alikuwa amenikalia sana hii wiki.
Na ni mwana wa Mungu.
Na ni mwana wa Mungu. Hiyo hakuna.
So aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye ni nani?
Shetani.
So nguvu za mauti kwani zilikuwa zinatenda kazi wapi?
Na
Nguvu za mauti zinatenda kazi wapi? Ndani ya watu jameni. Mshahara wa dhambi ni nini?
mauti.
Sasa anafanya kazi akiwa wapi? Ndani ya watu. Ndani ya watu. Nguvu za mauti zinafanya kazi ndani ya mioyo ya watu. So alifufuka kwa ajili yetu tuliokuwa. Hebu endelea kidogo mpaka 15. Umesoma 15?
15 anasema hivi: awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti
So sasa anazungumzia watu. Awaache huyo ibilisi, awaache huru. Soma 15 vizuri. Si amesema aliyekuwa na nguvu za mauti ni nani?
Shetani.
So ibilisi ambaye aliharibiwa. Haleluya. Ili afanyeje?
Waache
15.
awaache huru.
Awaache huru. Awaache.
huru
Sasa anakaa wapi ibilisi?
ndani ya watu.
Kufikia hapa unielewi jameni? Awaache huru. Soma 15.
Sema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote
Maisha yao yote kwa hofu ya mauti
kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
walikuwa katika hali ya.
Ya utumwa
So huyo ibilisi ni wapi amefanya makao yake?
ndani ya watu.
Ndani ya watu, na ameleta hofu ndani ya watu.
Ya watu.
Hofu ya nini? Ya mauti.
Ya mauti.
Ndio sababu hata wewe kabla, wakati uliokoka, kabla hujamjua Kristo, hiki kipindi kidogo, wakati wote ulikuwa Bwana Yesu, unaweza kufa tu hata sasa hii, unaweza kuwa unapita tu pigwe na gari ujikute jehanamu, hofu ya mauti. Sasa hivi wewe unaogopa kufa?
No, sina hofu hiyo.
Una hofu yote ya kukufa? Paulo, nani anaweza simama kama Paulo? Kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu faida. Sasa huyu ana hofu ya mauti. Ukisikia watu mahali mkutano wa ibada wameanza, tuombe roho ya mauti, kemea roho ya mauti, tulindwe, oh sijui, hofu ya mauti imewajaa. Maanake ibilisi anatenda kazi kwenye nia zao. Nia zao basi chafanya upya, ibilisi anafanya kazi kutoka huko. Ameachilia hofu ya mauti huko. Maana hofu itokani, hiyo hofu itokani na nani? Na Mungu. Baba, tunaenda kulala, tunaomba utulinde, tunasingira kila mahali kwa damu ya Yesu, tunafunika kila mahali. Baba, utulinde, utulinde, tuwe salama mikononi mwako. Haya, unataka kusafiri, unataka kuenda safari. Baba, safari naitakasa na mwaka damu ile hiyo kali driver namuondoa, naweka pale, Kristo akae hapo, damu ya Yesu itawala, tufike salama. Tunaondoa ajali, tunaondoa ajali. Umejaa hofu ya mauti ndio inakusumbua. Kwanza maombi kama haya yamejikita katika hofu. Kuomba Ukienda safari si mbaya, lakini unaombaje? Si kwamba ukiomba, hata kuomba ukikula chakula kabla chakula si mbaya, lakini unaombaje? Wewe unajua umelindwa njia zako zote. Unajua hivyo? Unajua umelindwa katika njia zako zote. So utaombaje? Utaomba tena naondoa ajali. Kama umelindwa sawa kuomba kufukuza maajali, sijui shetani kwa njia asikae. Damu ya Yesu imulika kila mahali, kila mahali. Ulinzi, ulinzi, ulinzi. Bwana, Bwana. Kumbe ni hofu. Panya ametembea kwa nyumba, umeshaanza. Leso, leso. Shetani ashindi, shetani. Hofu ya nini? So alikuwa ameleta hofu ya mauti katika mioyo ya watu. Sasa unapomjua Yesu, hofu ya mauti inafanyaje? Inaondoka. Hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya dhambi na mauti. Maana Ibilisi anatumia dhambi kuweza kufanya kazi katika mioyo ya watu. Dhambi gani? Kwa watu kutomwamini Kristo. Anapata hiyo nafasi pale, na ndiye anatenda kazi katika mioyo yao, anafanya kazi katika mioyo yao. Ndio sababu Yesu alipokuwepo duniani, hadi ukifuatilia waliokuwa wanamjaribu Yesu ni watu tu ambao walikuwa na shetani ndani yao. Na ukitaka kujua shetani vile, hebu nikuonyeshe vile shetani anafanya kazi. Wakati Yesu hapa tutafika hapo mbele. Petero hapa amemtambua kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu anakuja mbele, anakuja kusema yanipasa niende Yerusalemu kusulubishwa kupitia mateso nini nini, nisulubishwe nife. Petero huyo huyo anakataa, anapinga. Na wewe unajua vizuri kama Yesu haendi msalabani afe asiku ya fufuka siku ya tatu, hatuna wokovu. So Petero anasemaje? Haiwezekani. Haiwezekani. Yesu anaangalia anajua, asi Petero huyu. Nimemuona shetani ndani. Hili wazo alijatokana na Petero. Hili wazo ninaamulika hapa, naona shetani yumo ndani. Nenda nyuma yangu nani? Shetani. So shetani anafanya kazi akiwa wapi? Ndani. Ndio sababu Yesu akajaribiwa na Ibilisi. Hawa walijuaje kama Yesu alijaribiwa na Ibilisi akiwa peke yake? Ingebakia kuwa ni siri yake. Kwani wewe wakati wao niseme ndoto zote na watu wanaambia watu, zinabaki zako. Na kama utaniambia uliota ndoto fulani, nina uhakika gani kukuthibitisha kweli unaniambia ukweli? So Yesu kujaribiwa na Ibilisi ni wakati wa alijaribiwa akiwa ndani ya watu. Ndio sababu mitume, nenda nyuma yangu shetani. Si walikuweko mitume ama wakuweko? Si wanafunzi walikuwa wakajua. So huenda saa hiyo hawakujua. Lakini Yesu alipofuka wakajua, oh, kumbe Yesu alipomwambia Petero nenda nyuma yangu shetani, shetani alikuwa anafanya kazi. Kumbe anakaa ndani ya watu. Ndio Paulo wanaandika roho, yule roho wa kuasi. Yaani huyo roho wa kufanya nini? Tulisema roho atendaye kazi katika wana wa kuasi. Anakaa ndani yao. Ndio sababu hata ukisoma Ayubu ukisoma wana shetani akatokea. Shetani akatokea. Ukifuatilia tu vizuri utakuta kwamba kulikuweko na watu waliokuwa wanaamini katika ahadi na kulikuweko na watu ambao walikuwa waamini katika ahadi. Sasa wakaanza mchatano. Mchatano. Kuna wale wanapinga wana wa Mungu. Ni kama unajua, ndio sababu tukifikia hapo unaweza jua shetani anaweza kuwemo kanisani. Ndio. Shetani anaweza kuwa kanisani. Na anaweza kuja hapa tena akafanya nini? Akaongea. Haleluya. Anakuja na anakaa, anaongea kabisa. So maneno yake usipokuwa study, ujue ni yeye. Unaweza fikiria ni Mungu anazungumza. Unapata? Ndio sasa unaweza kuta mara mingi unazungumzanga na shetani. Huku nje unazungumza na mashetani.
Unakuta mtu anakupinga kabisa kile ambacho anajua kabisa ni kweli. Unamwangalia unajua si yeye, angekuwa yeye hawezi sema haya mambo. So tumeona kwamba katika ufufuko nini, Yesu alipofufuka alifufuka kwa ajili yetu na tuliokuwa na hofu ya mauti. Tulikuwa na hofu ya mauti. Hebu tumalize hapo, turudi Matthew chapter 16 21 na 22. Matthew 16, hiyo ndio nafikiri ndio kipengele tunamaliza nacho. Tutaendelea next. Malizia hapo. Matthew 16 21 22.
Mathayo 16 kuanzia 21. Nasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Tangu wakati huo, umesikia? Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wakati gani? Ukisoma hapo nyuma, si hapo nyuma ndio Petro amemtambua. Hapo nyuma, tangu wakati huo Petro alipomtambua kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye, kuanzia hapo Yesu akaanza kufanyaje? Kwa sababu tayari wamediscover ni yeye. Si amesema? Petro aliposema wakajua kwamba huyu ndiye Masihi ambaye alikuwa atakuja, aliyetabiriwa. So wamemjua kwamba tusimtafute mwingine bali ni huyu. So kuanzia hapo Yesu kuwauliza, je, mwaninena watu wanasema mimi ni nani? Na nyinyi mnasema mimi ni nani? Alikuwa na sababu. Alikuwa anataka kuanzisha shule nyingine. Maana watakapomtambua ndio aanzishe shule ya kuwaonyesha kwamba nafaa niende kuteswa, nife. Maana akiwaambia anafaa enda kwenye mateso na hawamjui yeye ni nani, bado itakuwa ni shida. So ilikuwa umjue kwanza ndio awaambie sasa step by step. Mmenijua, nahitaji kwenda kwenye mateso. So kuna uwezekano, ona Yesu alikuwa amewafundisha kwamba Musa alisemaje na manabii wote kwamba inampasa Kristo apitie mateso. Ile ya Luke chapter 24, 25 mpaka 27 pale. Haikumpasa Kristo kupitia mateso haya. So baada ya kuwa wamemjua, sasa anaweza akaanza kuwafundisha kuhusu kila manabii wametabiri kuhusu mateso ya nani? Ya Kristo. Sasa nisomee.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Imenipasa kwenda Yerusalemu. Si mmenijua sasa? Imenipasa kwenda
na kupata mateso mengi.
na kupata mateso mengi. So anaposema na kupata mateso mengi, unataka kuniambia hakuwa amewafundisha mahali popote? Alikuwa ameshawafundisha tayari.
Sasa na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani
Kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
na waandishi na kuuawa.
So ni nani watamuua? Wazee, waandishi, makuu.
Waandishi, makuhani,
So nani alimuua? Waliomuua Yesu ni nani? Hao wametajwa. Maana wengine wanasema kwamba Mungu ndiye alifanyaje? Alimuua Yesu msalabani. So wanasema alimtoroka pale sijui nini na nini na nini. Mungu si alimuua. Na pia ieleweke hivi. Maana watu wengine pia wanafikiria kwamba Mungu ndiye aliwekea Yesu mateso, ama ni mapenzi ya Mungu Kristo kuteswa. Si mapenzi ya Mungu Kristo kuteswa. Wamekutajia waliyekuwa na shauku kwenye mioyo yao, waliokuwa na misukumo kwenye nia zao za kumtesa Kristo na kumsulubisha. So si Mungu. Maana so Mungu alifurahia Kristo kuteswa, si kwamba alifurahia. Waliofurahia ni hao hao ambao wamefanya nini? Wametajwa. Ndio sababu unaweza kuwa unapitia maybe tuseme vile mitume wamepitia mateso kwa ajili ya Injili. Kristo anapowaambia kwamba watateswa kwa ajili yake, si kwamba Kristo atafurahia wanapoteswa. Si kwamba ni mapenzi yake ametengeneza iwe ni mapenzi yake kwamba wapitia mateso. Hapana. Alijua namna walivyonikataa, namna walivyonitesa, wakanisulubisha, hata ninyi. Maana kila nimepepa, hicho ndicho na nyinyi mtakuwa mmepepa. Na kwa sababu hiyo mtakataliwa pia. Haleluya.
So si mapenzi yake watu wateswe. Lakini katika yale mateso yuko pamoja na wewe kufanya ku make sure umefanya nini? Umeshinda. Haleluya. Si ati ukate tamaa. Ehe.
Anasema na siku ya tatu kufufuka.
Na siku so amezungumza mateso yake, kufa, na siku ya tatu kufanyaje? Unaona injili sasa. Yesu anahubiri injili. Hiyo ni injili pure ambayo Musa wamehubiri na manabii. Ehe.
Mstari wa 22, Petro akamchukua.
Ehe. Petro akamchukua. Petro aliyemwambiaje? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye. Petro akafanyaje? Yaani kama kuna uwezekano Petro alimshika vizuri mkono. Njoo. Njoo nikusongeshe pembeni kidogo. Wewe una wasimu wewe. Wewe una wasimu. Kuna uwezekano Petro kalikuwa kasuri kwa ngumi. Petro anakaa alikuwa mzuri pande ya ngumi. Iko hivi. Nataka huu ni uhakika kabisa. Kuna watu ambao wanakuanga wazuri sana katika hapa. So, unaelewa hivyo? Kwa shule simuliona hata una wako, unaelewa? Si unaelewa ndugu Joshua? Kuna watu wazuri hapa. Akiwa rafiki yako, akiwa rafiki yako, mtu akaja akakuchokoza. Wewe mwenyewe unaweza ukaambia huyo mtu kwamba nda cool down tutengeneze maneno. Lakini anakuambiaje? Tulia. Niachie nimuonyeshe. Maana Petero ndio huyu sikio njani. Si ni yeye akata sikio. Ikawa alikuwa na kifua kidogo. Si alibeba kajimu mimi sijui. Maana anaonekana sasa, hebu ona yeye ndiye anamchukua Yesu kuweza kumkemea Yesu. Na kwamba hii mambo, maana kumkemea Yesu anamaanishaje? Niko tayari. Ni kama kalikuwa kasuri hapa. Yaani niko tayari, hao jamaa wakija. Wakati watakuja niachie, nita make sure ni protect. Ukweli. Ni kama alikuwa sawa pale. Yesu, wewe tulia, tulia. Hai jamaa kuumize. Nikiwa mimi hai. Hapana. Ndio sababu wakati Yesu amekuja tu kushikwa. Yaani hata wakati Yesu alimuonya kule hakusikia. Sikio ngaa. Kama Yesu inaonekana kama Yesu angemkataza Petero, huenda angeleta shida. Wewe jamani kama ni Masai, huenda angerukaruka pale kama Masai na fimbo yake. Yeye mtani. Alafu kwanza walikuwa na opportunity nzuri. Wakati tunamtaka Yesu, ndiye mimi. Wakaanguka chini. Petero angewafyeka wote. Angefanya maneno hapo. Na si unajua kulikuwa kuna tuvisu, tupanga hapa visu, zile waliambiwa wachukue. Eh?
Yamaliza na.
Si walikuwa maana alikata na nini, si alikuwa nayo. Alikuwa na upanga.
Alikuwa ameiweka ndani ya mfuko.
Na wewe unaelewa vizuri. Masai mmoja akianza kurukaruka hivi, unasikia wanarukanga hivi, anaruka kukuliko. Nasikia akiruka hivi, aruka hivi na kafimbo yake, akikugonga hapa, unaruka juu chini, umeisha. Ndio sababu watu wanaogopa Masai. Ndio sababu unaweza kuta Masai ameandikwa mahali anafanya watchman, wesi wakanyakangi kwa urahisi. Yaani kama Masai tu, kama Masai tu, kama mtu tu, kama mtu. Nasikia kakia, wewe hujui historia ya Masai bwana. Pia hujui historia ya Masai.
Hata mahali kuna wao hakunanga wizi. Mahali wanaishi ishi.
Hakunanga wizi. Na kafimbo yake. Petero ni kama alikuwa Masai wa, si walikuwa Wayahudi ni maana hata Tanzania kuna Wamasai. Ni kama alikuwa Masai wa huko. Anaweza kuwa jamaa alikuwa Masai. Wewe usifikirie kukata sikio. Kwanza alikata sikio. Alikuwa mtoto wa mfalme. Hakuwa mwana wa Herode, sijui nini kitu kama hiyo. Huyo mwenye alikatwa sikio anasema baba yake hakutajwa. Eh? Eh?
Kwa mwanajeshi tu wa kawaida.
Alikuwa mwanajeshi wa kawaida. Akanyongwa sikio. So Yesu angesema tu nimewaachilia. Petero angefanya mazenzi. Kuna wakati mwingine pastor alikuja kuletewa shida kanisani kwa sababu alikuwa ameombea mtoto mwingine deliverance. Yaani vitu vya Ima kutolewa shetani, unaelewa mapepo. Alafu sasa wenyewe wakaleta shida. Wakakuja jioni tukiwa kwa ibada na walikuja na fujo. Tulikuweko pia. So pastor akatutuliza. Lakini mimi sikuwa sehemu ya mtu mkali. Lakini anyway alitutuliza, lakini obvious unajua tungemtetea. Si wamekuja kwa kanisa kwetu. Tungewanyanyua kweli kweli. Tungewafanya maneno. Tungewakarakasi kweli kweli. Lakini tukafanya nini? Kwanza anyway, hatukuwa na tumejua maandiko vilivyo. Tunge snap mtu bana. So Petero si mjaje. Huyo nimemprove. Jamaa kwa rai, hakuwa mtu wa kuchezea. Ndio sababu jamaa wakati anaenda kufua samaki, Yesu si amekufa ameenda. Jamaa akarudi kufua samaki. Ukitaka kujua jamaa alikuwa na influence. Jamaa akasema tutaandamana na wewe. Tutaandamana na wewe. So ni kama alikuwa na say ya ajabu. Wewe unajua mtu sijui ni kama Joshua mnielewi. Wewe unaelewa mtu ambaye anaelewa hapa. Mtu ambaye unajua kuna watu hapa. Wewe hii kichwa chako ukikonga kwa mtu hivi, ukikonga tu pap kimefura. Na yeye unajua anafanya mka. Kuna mchezaji mwingine sijui wa France sijui mwenye alikonganga mtu heti hivi. Mwenye ana kibara hivi. Nilionanga hiyo, niwekee mic Petri moja, tolee mocho nipe. Mwenye alikonga mtu hivi, ilikuwa inaitwa Zinedine,
Zidane.
Sindeni.
kitu kama hicho.
Yeah.
Alikonga mtu na heti tu, ana hivi tu. Yaani huyu jamaa alikuwa anamfuata, jamaa akapinduka tu hivi. Akafanya tu hivi, ka chini.
Alikuwa wa Spain.
Chini. Chini. Mimi sijui huyo jamaa kama mimi sijui kuliendaje, sikumbuki.
Alichukuliwa. Si walikuwa World Cup. Sasa wenye walifungwa.
Ilikuwa World Cup kitambo.
Final.
Haikuwa final, ilikuwa half final. Sasa wenye walikuwa waende final. Sasa wenye walifungwa. Kasirika sana.
Kuna watu hivi hapa. Ai, mawe. Yaani anakukonga lakini hasikii uchungu. Jamaa yuko tu. Aya, tumalizia hapo. Tusome hapo tumalizia hapo.
22 Petro akamchukua
Petro akamchukua.
akaanza kumkemea.
Kwanza amemchukua alafu anafanyaje?
Akaanza kumkemea
Anakemea master.
akisema,
Ngoja. Nawatumia tu mfano kwa mtumishi Mackenzie. Vile Mackenzie alikuwa, ujue ndio mwende Mackenzie kama amekosea alafu umchukue hivi mpeleke kando mwambie hivi vitu unafanya havitaingia. Ujue lazima kuna namna ambavyo unakaa karibu na yeye. Na kuna namna ambavyo pia umemwangalia uko sawa. Uko sawa na wewe. Sasa kukemea tu. Maana hawa watu wa chini ndio wanaokopa. Lakini Petro kuna namna alikuwa karibu na Yesu. So alimsongesha kando, afanyeje? Akamkemeaje?
sema akamkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Akisema, hasha Bwana, ya haya hayatakupata. Ehe.
Akageuka akamwambia Petro.
Yesu nataka unielewe hivi. Haya hayatakupata. Kuna uwezekano iwe ni summary. Lakini kuna uwezekano ndugu alimwambia, kuna maneno mazito alimwambia Yesu kwanza. Acha mchezo Yesu. Kama tuko hivi wataanzia wapi? Lakini hawa wanatuambia tu summary kwamba alimwambia haya hayatafanya nini? Kunawezekana kuna maneno alianza nayo. Ndio hao wakanukuu tu moja. Maana maneno yote aliyokuwa anazungumza kuhusu kupinga yamekamilishwa kwa neno moja kwamba yalikuwa yanahusu kwamba tutafanya juu chini mpaka haya yasipate. Yaani hata kama ni kukuficha, haeri tukufiche. Kama wataka kutushinda, tutakuficha wasikuone.
Kuna uwezekano anaongea kama anaapa. Na kuhakikishia hata kupata.
Ya, nakuhakikishia haya hayatakupata. Sasa mtu akikwambia haya hayatakupata, si kuna mapromise pia siko. Lazima kuna njia ambayo watafanya ili uwe protected. So Yesu akamkeukia akasemaje?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Nenda nyuma. Petro, Petro, Petro. Alimtaja Petro, Petro. So Petro wakati aliitwa alikuwa atambue kitu. Petro, ha? Alikuwa atambue. Nenda nyuma yangu shetani. Kumbe wewe ni Petro, lakini ndani yako hicho ulichokisema hakiambatani na mapenzi ya Mungu. So maana hebu sikia, usikie Yesu kumuita tu Petro, angesema tu kwamba nenda nyuma yangu shetani, lakini ameanza Petro. Maanake wewe si mtu mbaya, wewe ni Petro, lakini ndani yako kuna wazo la ibilisi limekukalia wewe. Shetani amekukalia. Shetani anatafuta kuwapepeta kama ngano. Yesu akasema shetani anatafuta kuwapepeta, lakini nimekuombea. So Yesu alifanyaje? Alimwombea Petro ili kwamba asifike mahali akakosa kuamini Yesu katika ufufuo. Maana Yesu angefufuka akatae kwamba Yesu hajafufuka, Petro angepoteanga hivi. Ehe.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu,
Hebu sikia vile anaambiwa.
maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
So ni nani huwa hayawasi yaliyo ya Mungu? Ibilisi. Kazi ya Ibilisi. Hayawasi yaliyo ya Mungu,
bali ya wanadamu.
bali ya wanadamu. So anawasa akiwa wapi?
Ndani ya
So wazo la kuwasa yaliyo ya wanadamu, shetani yumo humu ndani anafanya kazi akishirikiana na mtu mwenyewe kuwasa ya wanadamu. Sasa Petro alimuona Mungu, na sikia hapo nikimaliza. Petro alimuona Mungu katika mwili. Petro alimuona Mungu katika mwili aliposema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ni right. Alimuona Mungu katika mwili, lakini hakuona zaidi ya hapo. Alikwamia hapo. Angeona Yesu katika ufufuo, angeelewa Yesu anapozungumzia mateso, maanake ni pamoja na ufufuo wake. So hakuona zaidi ya pale. So tunaona Petro anamkemea Yesu, anamwambia Yesu asiende mauti. Alikuwa anapinga Yesu asiende katika mauti. Na kanisa lilikuwa litajengwa katika yale mauti yake. Sikia, Yesu amemwambiaje Petro? Juu ya mwamba huu nitalijenga, aki point kwenye ufufuo wake. Si ni kweli? So Petro naye anakataa Yesu asiende katika mauti. Maanake aliposema nitalijenga kanisa langu, alikuwa atalijenga kanisa lake katika mauti yake. Na hayo mauti ndio Petro anafanyaje? Anayapinga. So kanisa lingejengwaje? So ufunuo wake ulikwamia wapi? Mungu katika mwili. Hapo ndio alikwamia. Malisa na 1 Corinthians 15:17 alafu tusimame. Hiyo tu peke yake ndio niwe nimetengeneza kitu hapa. 1 Corinthians 15:17 alafu tumalize.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 17. Na kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka, so Petro anakataa Yesu asiende kwenye mauti.
imani yenu ni bure,
Wataokokaje? Wataokolewaje? Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
mngalimo katika dhambi zenu. So katika ufufuo wa Kristo ndio nguvu yote ya Mungu ipo. Ni katika ufufuo wa Kristo ndio nguvu yote ya Mungu ipo. Ahadi zote zimetimia pale. Narudia, ni katika ufufuo wa Kristo ndio nguvu yote ya Mungu ipo. Ni katika ufufuo wa Kristo nguvu ya Mungu inapatikana. Nguvu ya Mungu inapatikana katika ufufuo wa Kristo. Ahadi zote, narudia, ahadi zote za Mungu zilitimia katika ufufuo wa Kristo. Ufufuo ni msingi wa imani ya mwamini. Ahadi zote za Mungu zilitimia katika ufufuo wa Kristo. So ufufuo ndio msingi wa imani ya mwamini. Anasema kama Kristo hakufufuka, basi imani yenu ni bure na mungalimo katika dhambi. So kuamini imani ambayo huamini katika ufufuo si imani. Nimesema katika ufufuo wa Kristo ndio nguvu yote ya Mungu ipo. Ahadi zote za Mungu zilitimia katika ufufuo wake Kristo. So ufufuo ni msingi wa imani ya mwamini. Pasipo ufufuo, hiyo imani ni bure. Haiwezi kukuokoa kutoka katika dhambi. Ufufuo ni msingi wa imani ya mwamini. So ukiamini alifufuka, unaondolewa katika dhambi. Ukisema kwamba hakufufuka, hauokolewi, unakuwa ungalimo katika dhambi. Ukiamini kwamba alifufuka, unaokolewa, manake unaondolewa katika dhambi. Na ukisema kwamba hakufufuka, hauokolewi, ungalimo katika dhambi. Nafikiria ndugu Joshua alitufundisha asubuhi mambo yale yale. So katika ufufuo ni suala la kuamini ama kutokuamini. Ukiamini uzima. Kuna hali chaandika?
Umesema katika Ufufuo?
Nimesema ni ufufuo ni msingi wa imani ya mwamini. Umeandika hivyo?
Hiyo nimeandika.
Ukiamini alifufuka unaokolewa. Ukiamini kwamba alifufuka unaokolewa. Na tukisema hivyo maana yake wewe umeshaamini, so maana yake wewe umeokolewa. So ukiamini kwamba alifufuka umeokolewa. Ukisema kwamba hakufufuka hauokolewi. Ukisema kwamba hakufufuka hauokolewi. So nimemaliza nikisema kwamba ni katika ufufuo kuna kuamini na kuto kuamini. Ni katika ufufuo kuna kuamini na kutokuamini. Ukiamini katika ufufuo umeokolewa. Usipoamini katika ufufuo ungalimo katika dhambi. Tumemaliza. Taendelea next.